Jamaa mmoja alioa binti mmoja wa vijijini. Huyo binti hajui kupika zaidi ya matoki, ndizi tu ndo anajua kupika. Huyo binti mashallah alikuwa ni msomi, na aliyeoa alikuwa ni msomi. Wamekwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yule jamaa yani siku akitaka kula vizuri ni ndizi, akitaka kula wali Allahu Akbar ni matope, mtihani. La, yule jamaa aliamua kuchukua hii hadithi ya Mtume, hadithi hii ambayo nilisoma kule mwanzo, akaiandika: inna Allaha yuhibbu li ahadikum idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu atakapofanya jambo alifanye kweli kweli.